Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya vitu ambavyo nahisi kwamba vitakuwa ni very interesting kwako wewe pia mtazamaji na mfuatiliaji wa Trend TV kufahamu ni kwamba kuna jambo ambalo obviously ni kwamba utakuwa umeshalisikia au utakuwa unafahamu nini ambacho kinaendelea kumhusu Harmonize na DJ wake DJ7 Worldwide. Ni moja kati ya story ambazo tumeshazikava hapa Trend TV kwa muda mrefu sana. Ni moja kati ya story ambazo tumezizungumzia bwana kwa muda mrefu mno. Umeona? So hii ni issue ya jambo zito kidogo ambalo lime happen hivi karibuni kati ya Harmonize na DJ wake, ambapo actually hili swala bwana lilitokea mnamo Januari. Na utakuwa unakumbuka vizuri kabisa bwana, Januari mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, na haya yote yali happen mara tu baada ya Harmonize kutangaza mahusiano yake na mrembo Poshy Queen. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vilishtua watu wengi sana ni pale tulipoona kwamba Konde na Poshy bwana ni mtu na mpenzi wake, na ukizingatia kwamba hapo awali tulikuwa tunaona kama vile Poshy alikuwa kwenye mahusiano na DJ7 Worldwide, lakini ghafla tu tukaona kwamba mahusiano hayo ya 7 na Poshy yameisha, na ghafla tukamwona Konde ndiye ambaye ana date na Poshy Queen. Unajua mwanzoni kabisa tulidhania kwamba labda ni kiki, lakini kumbe hii issue ni serious, na hivi mpaka leo hii bwana ni kwamba 7 alivyotangaza kuacha kazi na pale KONDEGANG kama official DJ wa Harmonize, ni kweli kabisa ameamua kufanya hilo na ame double down, na mpaka sasa hivi ni kwamba pale KONDEGANG 7 si DJ tena wa Harmonize. Na Harmonize tukamuona kwa mara ya kwanza kabisa alivyopata show kule Mbeya, alienda na DJ Omi Crazy kama official DJ wake katika show ile. Tukadhania maybe ndio Omi Crazy ameshaingia KONDEGANG akiwa kama official DJ wa Harmonize, lakini nadhani ratiba za Omi Crazy ziko very hectic, jamaa naona atakuwa yuko very busy. Kwa hiyo bwana, moja kwa moja imepelekea sasa hivi bwana DJ Harmonize ameshindwa kuendelea kufanya kazi na DJ Omi Crazy, na moja kwa moja imempelekea Konde kuamua kufanya kazi na DJ mwingine tena. Na kitu ambacho labda ulikuwa ufahamu kuhusiana na huyu DJ bwana kwa mara ya kwanza kabisa ameperform na Harmonize pale Mbagala Zakhem katika ile show, na tulizungumzia pia hilo swala. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba nilikwambia kwamba Konde ameamua amepata DJ mwingine, na huyu DJ ni kwamba amempata pale Mbagala za amemuintroduce pale Mbagala Zakhem wakati anafanya show. Ilikuwa ni siku kama siku ya Jumatatu, naelewa siku ya Jumatatu Harmonize ndo aliperform pale Mbagala Zakhem. So kitu hicho bwana kimetupa detail kuhusiana na DJ mpya ambaye anafahamika kwa jina la Luda, na nilikuahidi mtazamaji wetu hapa Trend TV kwamba tutafuatilia huyu Luda ni nani. Sasa tuna full story kuhusiana na Luda, na ni kwamba Luda bwana si mgeni kabisa pale KONDEGANG. Ni mtu ambaye alikuwepo KONDEGANG kwa muda mrefu mno. Unaweza mpaka mwenyewe pia ukawa surprised. Ni kwamba huyu Luda amefanya kazi pale pale KONDEGANG kipindi hata DJ7 akiwepo pale pale KONDEGANG. Unaelewa? Ni kwamba huyu Luda ametoka na Harmonize Wasafi. Umeona? Luda alikuwa anafanya na kazi pale Wasafi kama graphic design. Umeona, hiyo ndo profession yake mwanzoni kabisa ilikuwa ni graphic design, na alikuwa anafanya hizo kazi akiwa pale WCB kwa muda mrefu tu. Lakini Harmonize baada ya kuamua kutoka pale WCB, basi moja kwa moja ikabidi Luda alikuwa ni mshikaji wake wa karibu sana. Hivyo basi Luda alitake leap of faith. Nikisema leap of faith ni kama vile alikuwa na imani na Konde Boy. Umeona, Luda alikuwa na imani na Harmonize. Umeona, alikuwa anaona kabisa kwamba okay, kama Harmonize anaondoka hapa basi na mimi ngoja tu niambatane naye. Japokuwa alikuwa hajui kama career ya Harmonize itaendelea kuwa superb au itashuka au vipi, Harmonize kama atapotea wala nini, ni kwamba Luda aliamua tu kuongozana na Harmonize hivyo hivyo kwa imani. Na kwa bahati nzuri ndo hivyo, Harmonize bwana mambo yakawa ni mazuri na amekuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo Luda naye pia akaendelea kuwepo pale KONDEGANG kwa muda mrefu sana, na mpaka kuna picha nyingi tu ambazo zikimuonyesha Luda akiwa bado kijana mdogo sana enzi hizo, akiwa yuko close na Harmonize. Sasa jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba Luda bwana alikuwa pia yuko very interesting, yuko very interested na mambo haya ya DJ. Umeona, alikuwa anatamani pia kuwa kama DJ. So at the end of the day ni kwamba Luda akaamua kujifunza pia swala hilo la timetable list, mambo ya DJ na nini, na alikuwa of course alikuwa KONDEGANG, so obviously alikuwa backstage, kwa hiyo alikuwa anaona vitu ambavyo Seven alivyokuwa ana master show za Harmonize wakati ana perform kwenye swala zima la kusimamia listi za track ambazo Konde anazifanya kwa siku hiyo. Kwa hiyo of course Luda amepata hiyo experience kupitia ma DJ tofauti tofauti, kwa hiyo akaamua kuswitch kutoka kwenye graphic design moja kwa moja kuja kwenye Mambo haya ya udj. Sasa basi nikisema graphic design kwa wale ambao wafahamu ni kwamba ni zile posters kama unaonaga kwamba matangazo yale ya kwamba labda Harmonize ana perform sehemu fulani, kunakuta kuna picha pale, kuna viingilio pale, kuna venue wameandika kwamba ni wapi itafanyika, muda gani na vitu vingine kama hivyo. So mtu ambaye ana design zile posters na post tofauti tofauti, labda kama Harmonize ameshinda, unaona Harmonize labda ameshinda kitu fulani, zile zinapostiwaga sana KONDEGANG, na hata Harmonize naye pia huaga na post. So zile ndo jamaa huyu Luda alikuwa anafanya hivyo vitu. Umeona? Kwa hiyo ameswitch kutoka huko na sasa hivi yupo kwenye upande wa DJ na sasa hivi ndo amekuwa official DJ wa Harmonize. So Luda ndio official DJ wa Harmonize. Wametoka mbali tokea WCB, wanafahamiana vizuri sana. Luda anamjua vizuri, anamfahamu vizuri Harmonize, Harmonize naye pia anamfahamu vizuri Luda. Kwa hiyo huyu ndio DJ mpya kabisa. Kwa ile show ya pale Mbagala Zakhem, ile show bwana, alikuwa DJ pale ambaye anagonga ngoma za Konde, Konde ana perform pale mbele, alikuwa ndio huyu Luda kwa mara ya kwanza kabisa. Na hii inakuja kuleta kama ka history fulani hivi, kwa sababu Harmonize alivyotoka kwa mara ya kwanza, alivyotoka WCB, show yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni Mbagala Zakhem, na Luda naye pia baada ya Harmonize kugombana na DJ7, Luda amekuwa kama DJ wa kwanza kabisa wa Harmonize, official DJ mwingine mpya wa Harmonize, na show yake ya kwanza imefanyika pale pale Mbagala Zakhem. So kuna kama ka history fulani hivi ironic vimetokea hapo kati, au coincidence tunaweza kusema hivyo kwa wale wa vijana ambao tunajuaga misamiati miwili mitatu ya Kiingereza. So coincidence imetokea hivyo bwana. So maybe ni destiny kwa Luda kuwa official DJ wa Harmonize. Umeona bwana. So Luda amefanya interview na baadhi ya media na ameelezea kuhusiana na hilo kwamba Harmonize ndiye alitaka watoke WCB au vipi bwana? Yani Harmonize ndiye alimchomoa Luda WCB. Yani kuna issue hapa inaingiliana kwa sababu huyu Luda anafahamiana na Harmonize tokea WCB. So kuna jamaa hapa amesema kwamba kuna page hapa imeripoti ameandika kwamba DJ wa sasa wa Harmonize anayefahamika kwa jina la Luda amesema kuwa kabla Harmonize kuamua kuondoka WCB aliwaweka chini wafanyakazi wake na kuwaweka wazi kuwa kwa yeyote ambaye angetaka kubaki WCB angemfungulia mpango, angemfanyia mpango ili hata akiondoka wao wabaki. Wabaki wakiwa wanafanya kazi pale. Lakini DJ Luda anasema kuwa Harmonize aliwapa machaguzi hayo kutokana na kwamba kutokuwa na uhakika sana wa kufanikiwa kimuziki akiwa nje ya lebo hiyo. So inaonyesha kwamba Konde mwenyewe pia hakuwa na ile 100% sure kwamba maisha yake yatakuwaje baada ya kutoka WCB. Lakini at the end of the day ndio hivyo bwana, mambo yalikuwa mazuri tu na akaendelea jamaa kuwa successful. Kwa hiyo ni mtu ambaye alishasoma pia mchezo, alishasoma mchezo pale, alisoma game inaendaje, ndio maana akaondoka na akawa successful tofauti na wasanii wengine. Umeona bwana. So hawa kina Luda nao pia walipewa option either wabaki WCB au waondoke naye. Kwa hiyo Luda akaamua kuambatana na Harmonize, ndio maana nikakwambia kabisa hapo awali kwamba Luda alitake leap of faith, yani aliamua kuwa na imani na Harmonize. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia vile vile Harmonize, Luda pia akaja akaendelea kuelezea kwamba bwana, kwa mara ya kwanza kabisa wamefanya mahojiano na huyo DJ mpya kuhusiana na hivi vitu. So Luda ameeleza vitu vingi sana, lakini kwa sasa hivi kitu ambacho watu wanatakiwa wafahamu ni kwamba DJ mpya kabisa wa Harmonize Konde Boy si mwingine bali ndo huyo anafahamika kwa jina hilo la Luda. Na hata siku ile pale Mbagala Harmonize alimpa shout out kabisa wakati Harmonize anataka kuperform. Wakati Harmonize anaperform, kuna muda alikuwa anaongea sana na watu ambao walijitokeza katika ile show. Sasa huyu Luda akawa anagonga ngoma kidogo kama anatishia hivi, kitu ambacho kilimfanya Harmonize amwambie Luda, hebu subiri kwanza. Kwa hiyo mpaka pale, alafu baada ya kuongea akamwambia Luda twende. Kwa hiyo it means kwamba Luda akadondosha ngoma, mambo mengine akaendelea. Kwa hiyo mpaka pale tulivyosikia huyu jamaa Harmonize akiwa anamuita huyu mtu mara mbili, tukajua kwamba okay, so huyu ndo DJ mpya, na of course hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So it is what it is. Kama umefuatilia show ya Mbagala ya Harmonize Konde Boy, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba Luda ni nani. Luda ni nani, anafanya nini, na utakuwa umeona performance yuko vipi. Utaelezea kwamba kwa jinsi ubora ule wa performance ya Luda umeuonaje, kwamba je, anafiti kuwa official DJ wa msanii kama Konde Boy au la. Tuwekee maoni yako bwana hapo chini. Tutakuwa tukisoma kama kawaida. Wewe weka maoni yako hapo kwamba unaona kwamba Luda anafiti au 7 arudi mitamboni au bora atafutwe DJ mwingine.
Tutakuwa tukipitia hizo comment. Weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.